Yaani huyu mwalimu anafikiri kumwomba kwamba aweze kunielekeza kuhusiana na vipodozi, basi mimi ni mjinga sana. Sitaki kabisa mahusiano. Hawa wanaume wamenifikisha katika sehemu ambayo sitaki hata kuzungumzia. Sasa hivi nilee mimba yangu, niilete familia yangu mjini, tuje tupambane na kutafuta pesa. Masuala ya wanaume kabisa sitaki hata kuyasikia. Yaani kila ninakogusa ni sawa na bahati mbaya. Sitaki mimi mia. Nimejifunza mambo mengi sana.
Kama wewe unakataa kwenda kumzika kaka yako, unategemea ni nani ataenda kule hospitali kuchukua mwili na kumzika kaka yako? Basi ukoo wenu uko wapi? Familia hata mmoja wenu yuko wapi kama wewe unakataa?
Afande, mimi huwezi kunitishia, nazijua haki zangu na huwezi kunilazimisha vitu ambavyo sitaki. Huyo marehemu mpaka anakufa, hakuna ndugu hata mmoja ambao walikuwepo kwenye mahusiano mazuri na yeye ama wanazungumza. Na sisi tulizaliwa watatu. Huyo marehemu unayemuona alikuwa ni marehemu mwenye roho mbaya, mwizi wa familia. Yeye hata tunahisi aliweza kuwaua wazazi wetu, labda wangekuwepo mpaka sasa hivi. Leo unaniambia nizike mtu ambaye alichukua mali zote na kutuacha tukitabika? Sikiliza nikuambie afande, kama hana ndugu huwa mnafanyaje mtu akiwa hana ndugu? Mimi si nimesha saini. Mimi natakiwa niondoke nirudi nyumbani kwangu, kuna nihitaji.
Lakini ni kaka yako, hata kama amekosea kitu gani, ubinadamu inabidi utangulie kwanza. Eh? Alafu mambo yote yale yanayoendelea, sisi tunaendelea kulichunguza lile kasri lake ambalo alikuwa anakaa, kwa sababu kiukweli tumekutana na vitu vya ajabu. Sasa unanishangaza sana ukiniambia kwamba eti hakuna ndugu ambaye anawasiliana naye. Mimi napata changamoto, ni wapi mahali pa kuanzia? Tumekuita hapa tukijua kwamba wewe unaweza kutusaidia.
Afande, mimi siwezi kukusaidia kitu chochote. Kwanza mimi nimeshangaa, kumbe alikuwa hajafa amekufa sasa hivi. Afande, huyo mtu ni bora mshukuru Mungu kwamba amekufa. Alikuwa ni mnyama kweli kweli. Kweli kweli tena sana. Na ukiniuliza mimi kuhusiana naye, siwezi kujua kwa sababu mimi naye tuliachana tukiwa vijana wadogo sana. Mimi hata nilikuwa bado kabisa. Tongo tongo za utoto zilikuwa hazijanitoka. Afande, mimi nadhani tu nyinyi mngechukua jukumu kama serikali kuweza kumshika, na kama unataka kuweza kumchunguza, sasa utachunguzaje marehemu? Ameshatangulia mbele zake, huko ni kupoteza muda na vitu vyake hakuna mtu ambaye anataka. Naweza kuvitafuta sehemu mkagawana huko au mkapeleka kituo cha watoto yatima vikawasaidia.
Kwa kweli hapa swala limeshakuwa gumu. Tulijua kwamba wewe ungeweza kutusaidia njia ya kuweza kuipata familia nyingine, lakini kama mambo yanayotokea ndo haya, kwa kweli sijui itakuwaje. Itabidi niweze kuwasiliana na wakubwa zangu waweze kunipa njia ambayo tunaweza kufuata, na ikiwa tutakuhitaji tena kwa mara nyingine, basi tutakupigia simu.
Natoka huko nilikotoka, nimetumia nauli yangu afande mpaka kuweza kufika hapa. Hakuna mtu yoyote ambaye amenipa nauli yangu. Tafadhali, mimi nimeshamaliza kila kitu. Hiyo mambo yaliyobaki nyinyi mtajadiliana. Mkitaka mumnyonge tena aweze kufa kwa mara ya pili ni sawa. Mkitaka mtupe mtoni aliwe na mamba ni sawa, ngalawa ni sawa. Mimi hata sijali, hata ngala zimtoboe macho, mimi sijali kuhusiana na kitu chochote. Nilimfuta tokea nikiwa mtoto na nikiwa msichana mbichi mbichi. Afande, nadhani unanielewa. Nikamfuta kama kaka yangu na hatukuja kurudia hapa. Nimekuja kwa sababu ya majina tu yanayofanana tunayotumia, lakini sio kaka yangu tena.
Hivi baba, kuna swali ambalo nataka nikuulize mzee wangu. Kibiriti Ngoma anaendeleaje huko mjini? Kwa sababu tokea ameenda huko mjini hakuna taarifa zozote.
Hakuna taarifa zozote umempigia simu dadako? Si una namba ya kwake ukaweza kumpigia simu na kumjulia hali? Ha? Wewe ni kaka wa namna gani? Lakini hata sishangai kama umeshindwa kuwa baba kwa watoto wako mpaka ukaamua kuua kizazi chako mwenyewe, utawezaje kumpenda dada yako?
Sasa baba, hapo unanihukumu. Mimi sijaua kitu chochote. Baba, unajua kabisa mimi siwezi kumpigia simu Kibiriti Ngoma. Hawezi kushika simu yangu kwa sababu Kibiriti Ngoma nyakati zote ananiona mimi kama adui yake, lakini mimi sio adui yake baba. Natambua kwamba Kibiriti Ngoma ni dada yangu, lakini sasa nisichopenda kuhusiana na Kibiriti Ngoma ni kuingilia maisha yangu binafsi na kuanza kunishauri mimi kaka yake ambaye nimetangulia kuliona jua, kitu ambacho sio sahihi.
Mimi ni mwanaume. Mwanaume siku zote ni kichwa cha familia, na mimi naelewa ni kitu gani ambacho natakiwa kufanya. Lakini katika suala la uuaji baba, hapo nitoe kidogo.
Nadhani wewe na mama yako kuna vitu ambavyo mnatumia, na hivyo vitu msivyoviacha mara moja vitalipua hivyo hizo akili zenu. Kwa sababu mama yako sasa hivi ameanza kuigiza design fulani hivi ambayo nisiyoielewa. Marco, na wewe maneno yanayokutoka katika kinywa chako sio maneno ya mtoto wa kiume ambaye ana busara. Wewe sio mwanaume kamili. Ungekuwa mwanaume kamili usingekuwa unafanya hivyo vitendo unavyovifanya. Hivi vitendo unavyovifanya vitakuharibia maisha yako. Unatakiwa uwaombe tena yule Mia yule, unatakiwa uende umpigie magoti na kumwomba msamaha, usije ukaharibu kizazi chako.
Lakini mzee wangu, mimi naenda kuomba msamaha kwa sababu gani? Mimi sijafanya kitu chochote mzee wangu. Mimi nilikuwa tu, yaani kwanza kipindi kile nilikuwa na mazongozongo mengi katika akili yangu. Hicho kitendo ni mama alikifanya, na hapo uliposema kwamba mama kuna kitu anatumia, mimi mwenyewe nadhani kwa sababu katika siku mbili hizi kuna maneno ambayo anayatoa ni kama vile mtu anayetaka kufa.
Anataka kufa. Mtu anayetaka kufa anakuwa kama mama yako. Jamaa, acha kutumia pomoni wewe, zitakumaliza.
Jamani, huyu afande sijui ametuweka hapa nje mpaka lini? Mwenyekiti mstaafu, na wewe umekuja kama mimi kuja kuleta pesa ya kuja kuwalipia watu. Ninahangaika, ninateseka, ulikuja kunifata ukaja ukanishtaki, na wewe sasa umekumbwa na kesi, unakuja hapa kwa ajili ya swala la uzinzi. Una ripoti kila wakati kwa ajili ya swala la uzinzi. Bora hata mimi ni madeni, lakini wewe ni uzinzi unakuleta hapa. Na safari hii utapauka mwenyekiti. Ile nyumba ya Julia ulioingia, nakwambia tena utapauka.
Sikukutuma uende ukakope. Na kama swala la uzinzi, mimi ni mwanaume. Mwanaume anaruhusiwa kufanya chochote anachokitaka. Hakuna mahali ambapo mimi nimevunja, sio mwizi, sio kibaka. Haya ni matatizo kama matatizo mengine, na yanaweza kumpata mwanaume yeyote yule. Sasa kwenye swala la ukopaji, hilo uliamua wewe binafsi kwenda kukopa. Tafadhali usinilaumu kwa makosa ambayo ulifanya wewe mwenyewe. Ni mimi nilienda kukuwekea sahihi ya kuweza kukopa katika kile kikoba ulichoenda kukopa.
Kila mwanaume anafanya anaweza kupata matatizo kama haya. Mwanaume gani umemsikia katika hiki kijiji anatanga na njia kama unavyotanga wewe? Unaenda kuanguka kwa mtoto wa Julia. Mtoto wa Julia yule si mjukuu yako wewe. Tulikutegemea uweze kukaa hapa kijijini na kuwafundisha vijana namna ya kujitunza na kuwa wajasiriamali, lakini nyinyi ndo ambao mnaharibu hiki kijiji. Ni kutembea na wanafunzi, ni kuruka huku na kule, hamjiheshimu. Hakuna kitu chochote ambacho utafanya cha maana hapa kijijini.
Sijui wewe changamoto yako ni nini. Hebu bwana, tukae kimya, kila mmoja asubiri aweze kuitwa huko ndani, aingie akamalize matatizo yake, kama ni kusaini asaini, aende na shughuli zake. Siko hapa kwa ajili ya kugombana na wewe. Wewe ni mwanamke, nisije nikakujibu majibu unayoyatafuta ukaenda kunifungulia kesi ya pili. Tafadhali wachana na maisha yangu. Kama yeye alinipenda, si mlikuwa mnasema mwenyekiti hakuna mtu ambaye anaweza kumpenda katika hiki kijiji? Sasa mbona mnaona wivu? Kasheshe, umeenda pale karibu na mlango, huyo dada yako anangorota kama gari ama mashine ya diesel ya kusaga mahindi. Sijui alilala wapi huyo. Yaani amekuja kama vile mtu ambaye hakuweza kupata usingizi usiku mzima. Sina uhakika kama huko mjini mwanangu, huyu dada yako alikotoka ni salama. Nyinyi watoto nyinyi, mkiambiwa kitu hamsikii. Angalia sasa, eh? Mtu anakuja hata tubegi hana, amebeba pochi kile kitarasa kidogo cha kuwekea pesa na simu.
Lakini baba jamani, hebu kuwa mvumilivu. Yaani baba, wewe unaweza kumsokola mtu mpaka huyo mtu mwenyewe akachanganyikiwa. Tayari unamuona tayari ana matatizo meda. Yaani anaonekana tu ana matatizo, na matatizo yake sio matatizo madogo, matatizo makubwa baba. Mtu alizoea kukaa kwenye bangalo, leo ukaja kukaa kwenye kibanda umiza, unafikiri iko ni kitu kidogo? Baba lazima awe na mawazo, lazima achanganyikiwe. Hata ingekuwa ni wewe, mpumzishe basi baba yangu. Niambie leo tunakula nini? Hayo ndio maneno ambayo tunaweza kupiga hadithi mimi na wewe, sio ya kumwongelea mgeni ambaye amekuja.
Huyo yupo tu, ni mwanao kama nilivyokuwa mimi.
Yaani kasheshe yetu unakuja kuniuliza baba leo tunakula nini? Si nilileta miogo. Ile miogo ina kazi gani kule jikoni? Tuchemshe ile miogo. Tutakula miogo mpaka kila mmoja aanze kulia kama mbuzi. Wa mbuzi atalia, wa ng'ombe atalia, wa kondoo atalia. Yaani huku ndani kutakuwa kuna milio tofauti tofauti. Unakuja kuniuliza habari za chakula sasa hivi? Hapa ni nyumbani kwangu bwana. Mimi sikumtuma mtu aende akabebe matatizo huko alikoenda kubeba matatizo. Sikumtuma mtu aende akakae huko kama mjinga, halafu arudi hapa hana kitu. Na mtu asinipangie ni kitu gani cha kuongea kwa sababu nitaongea.
Do, we mzee unanongwa. Mzee unanongwa wewe. Yaani ungekuwa sio babangu kila siku nakwambia, ungekuta nishakimbia, hata mawasiliano na wewe sina. Baba, shukuru Mungu umeniona kasheshe hapa. Sina mbele sina nyuma. Lakini babangu wewe mzee unanongwa. Baba mlalamishi sijapata kuona. Mambo mengine basi ujue kuyavumilia babangu. Wewe mbona umefanyia watu wangapi vitu vibaya? Mamangu mimi mwenyewe hata sijui yuko wapi. Najua ulichokimfanyia kitu gani mpaka ule mwanamke akaamua kukimbia na kuwahi kurudi katika maisha yake, na hata kama kufa kaburi lake liko wapi? Baba, hebu tupumzishe jamani. Huku ndani kama tunakaa, yani hakuna amani. Sokomoko. Hivyo hiyo miogo naenda kuchemsha. Utakula miogo mwenyewe. Naenda kutafuta zangu tembele nipike ugali. Mwanangu, wewe ndo angalau mtu ambaye una akili kidogo. Sasa nataka nikwambie kwamba nimekaa usiku nikafikiria, nikaona niweze kwenda mjini. Mimi kwanza nikaangalie Mia ana tatizo gani, na wewe nitakuacha hapa nyumbani ili uweze kumwangalia ndugu yako. Umwangalie huyu ndugu yako asije akapigana huku kijijini, asije akasababisha matatizo huku kijijini. Tafadhali umlinde, na kama kukitokea kitu chochote unitaarifu mapema niweze kuongea naye.
Mama, wewe unajuaga unamwona tu Mage kama mwenda wazimu, lakini Mage sio mwenda wazimu. Ni mtu ana akili zake timamu. Mimi sifurahishwi kabisa na hii namna yako kumchukulia Mage kama ni kichaa. Angekuwa kichaa angeweza kutupatia pesa kabla tujaanza kupata hivi vipesa pesa ambavyo tunapata sasa hivi. Mage si ndio alikuwa anatunza familia? Lakini nyinyi ndio mnamchukulia kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Mama, ukiona Mage anagombana na mtu, ni kwa sababu huyo mtu amemsababishia matatizo Mage. Hawezi kugombana tu hivi. Mimi nakwambia tena, na inabidi umuombe Mage msamaha.
Kwa hiyo Mira, unanigombeza mimi mama yako? Ina maana mimi sionagi kile kinachoendelea? Mage wakati mwingine uwaga anakuwa mchokozi, na mimi sijui, sina uhakika kama Mage hakuna kitu ambacho anatumia, kwa sababu kwa kweli Mage amekuwa mkali na maneno anayoyatoa sio maneno mazuri, na wewe unalijua hilo, na hata mimi nikiongea naye unaonaga yale maneno anayoniambia. Ndiyo maana wakati mwingine sipendi hata kuongea naye. Ndiyo maana nikakwambia wewe uweze kumwangalia. Sitaki nikirudi nianze kuanza kushughulikia matatizo ambayo sikuyaacha.
Sikugombezi bwana, lakini wakati mwingine nyie mnaboa. Yaani wewe ndio unamwona Mia kwamba Mia ni wa maana. Kwa sababu Mia ameanza kukutumia vipesa sasa hivi. Mimi najua mama wewe unampenda Mia kuliko kitu kingine chochote. Lakini sote tunajua katika hii familia kuna mtu ambaye amesababisha makosa mengi kama Mia. Niambie Mage amefanya kosa gani? Eh? Niambie Mage amefanya kosa gani zaidi ya kupigania haki zake? Ulitaka kae hapo watu waweze kumwonea? Hapa nyumbani tulikuwa tunaonewa kila wakati, lakini kwa sababu ya Mage watu waliweza kuiogopa hii nyumba. Mama, Mage anahitaji ulinzi, tena alindwe. Ni mtoto kama tulivyokuwa sisi sote. Huwezi kutupenda sisi alafu kamchukia ndugu yetu.
Aliyekuambia kwamba mimi namchukia Mage ni nani? Nyinyi nyote ni watoto wangu, lakini nyinyi mnatofautiana. Usiniambie ni kitu gani cha kufanya. Mimi nimeshakuambia. Nataka kesho kutwa niweze kuondoka kwenda mjini. Nitawaacha nyinyi. Sitaki kuja kukuta matatizo hapa nyumbani. Lo, Mage umefaulu vizuri. Hongera. Umetuongozea darasani kweli. Yaani ule mtihani uliupiga. Ndio maana nilikuona unaandika sana. Yaani mimi nilikuwa hata sina kitu cha kuandika, lakini wewe ni kama vile ulikuwa umejaza karatasi. Mage, nisaidie basi na mimi niweze kufaulu. Kiukweli mimi nikisoma nina tatizo uwaga na sahau. Na sikufichi. Yaani haya masomo mpaka mimi yananipeleka mbio. Maji yenyewe na miguu yangu naiweka kwenye maji, huwezi amini. Tatizo lako wewe kibwana ulichokipata. Iko kibwana ulichokipata kinakupeleka mbio, sijapata kuona. Yaani ukikaa darasani wewe ni vimeseji tu tinta Twitter.
Kibwana chenyewe hata kukusaidia pesa ya nauli hakawezi. Lakini ndo kwanza umepoteza muda wako mwingi, yani kuwasiliana nako, yani umejibanza, watu tunasoma, unaenda unajibanza chooni eti kuongea nako. Fanya kwanza kile ambacho unakiona wewe ni sahihi. Yawezekana hii elimu ambayo unapata hapa ukapate kukusaidia huko unakokwenda wewe. Wewe mimi nakwambia wewe utapigwa na kitu kizito, nywele hizo zitakukwanguka, utabaki kama paka aliyenyonyolewa. Yaani Mage, mtu hawezi kuomba msaada kwako akapata msaada, ataondoka na maneno. Hivyo una shida gani Mage? Mimi nimekuita hapa kuja kuongea na wewe. Maswala ya bwanangu mwache. Wewe unajua tena, umri unaenda umetutupa mkono. Na mimi nataka kupoza moyo. Jamani, kwani shida iko wapi? Masomo kitu kingine bwana, kitu kingine. Katika maisha inabidi kila kitu uwe nacho. Sasa Mage, wewe lala upande mmoja, utabaki hivyo hivyo, nakwambia utazeeka wote ukucha. Yaani utakuwa kama jogoo ambaye amekomaa sasa, hata kulika hawezi kulika tena. Jogoo wapi jogoo? Yaani wapi jogoo? Nakwambia hata kama niwe jiwe la kiama, lakini mpaka nitimize malengo yangu. Mimi siko tayari huko kuja kuhangaikana na watu eti mara nimepewa mtoto, mara mtu kakataa mtoto, mara mtu tunakimbizana kulea mtoto. Mambo gani hayo jamani? Eh? Maisha yapo tu hayo. Na kama ukupata utapata, kama hujaandikiwa hata ukatafuta huwezi kupata. Utajisumbua tu, utahangaika hapa, utasumbua watu, utavaa vizuri, utatembea vikokoko, watakuchezea we, watakubinyabinya kama nyanya mshezi na watakuacha hapo. Haya, maneno hayo unayasema sasa hivi kwa sababu binti mdogo. Ngoja ufike umri kama wa kwetu. Tumechoka, tumepugurugusa, tumetembea tu. Unataka tu upate mtu wako. Hata kama kibogoyo, hata kama kang'oka pua, hata kama masikio hana, ili mradi tu upate pa kupumulia. Samani kaka, mimi naitwa Ana. Nimeambiwa kwamba wewe ndo mhusika wa hapa wa eneo hili. Nilikuwa na shida, nilikuwa natafuta sehemu ambayo unaweza kujenga kibanda, nikaweza kuweka vitu vyangu hapo vya kuweza kuuza kama nyanya, vitunguu, nazi, yani vitu vya jikoni na vitu vingine vidogo vidogo. Sijui naweza kupata hiyo nafasi kakaangu, kwa sababu ni muhimu sana kwangu.
Kwa kweli kwa sasa hilo eneo kwa sasa haliwezi kupatikana kwa haraka, kwa sababu kama unavyoona tayari watu wameshachukua maeneo na wamejaa kila mahali. Ni mpaka labda mtu awe anaachia ama labda ameshindwa kulipa, sasa tuweze kumnyang'anya. Labda kama iwapo ukiniachia mawasiliano yako na pia ukajaza fomu ofisini kwetu, ikitokea nafasi hiyo, basi tunaweza kukupigia simu ili uweze kuja, lakini kwa sasa kila eneo tayari lina watu.
Kaka yangu jamani, hebu jaribu kufikiria. Hata kasehemu kadogo tu mimi katanitosha, na nitakulipa pesa ya mwaka mzima, na licha ya hivyo nitakupa na pesa kidogo ambayo ni kwa ajili yako kaka. Unaweza kunifanyia mpango? Kwa sababu kwa ukweli kaka, nilikuwa nahitaji kwa mwezi huu, hata ingewezekana mwisho wa mwezi huu, ili kuanzia mwezi ujao niweze kuanza biashara yangu. Kaka tafadhali, mimi ni mwanamke mjasiriamali, nahitaji kuweza kujituma. Mwaka ndo kwanza umeanza.
Utanipatia kiasi cha shilingi ngapi? Tusipoteze muda hapa.
Kwa ajili yako kaka, nina kama 150,000. Hiyo ni kwa ajili tu ya tipu kwa ajili yako.
Hapo sasa inabidi upande pande kidogo, ifikishe iweze kufika 200,000, alafu mimi niweze kukutafutia eneo leo huku sokoni, niweze kuzunguka na kuweza kuangalia ni sehemu gani ambayo wewe unaweza kukaa na ukapata wateja wengi. 200,000 nikapata kuangalia sehemu nzuri, na jioni ya leo nitakwambia ni wapi ambapo nimekupatia. Lakini tutakapokutana itabidi uweze kunipa pesa yangu nikuonyeshe eneo na pia ukalipe hiyo pesa ya eneo.